Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, kama unavyojua hapa Arusha ni nyumba ya vipaji. Hivi leo nimekuja kufika hapa na nimekutana ili kundi ambalo linajiita Waladi Family ambao na wenyewe huwa wanafanya mziki. Nimekuja kupiga nao story mbili tatu, watuambie hasa ni kipi wanachofanya, kipi wameplani kukifanya. Bwana, wewe kama CEO wa kundi hili la Waladi Family, nilitaka kujua kwamba ilikuwaje mpaka ukaanzisha kundi hili na ni muda gani mpaka sasa hivi kundi hili limechukua.
Kundi hili lilianzishwa kama kwenye mwaka 2007 hivi, 2006, ambapo lilianzishwa na mabraza.
Na vipi ilikuwaje mpaka mkaamua kujiorganize kwamba ni mlikuwa tu kitama, ni tunasema kwamba ni familia, kwamba mlikaa tu mkajikuta mnaimba mpaka mkaamua kuorganize kundi hili?
Mimi kama mimi japokuwa ni CEO wa Waladi, ila mimi nilikuta Waladi ilikuwa imeshaanzishwa, ambapo pia ni kama familia.
Na vipi hapa katika kundi hili huwa mnajihusisha na mziki tu ama kuna mambo mengine ambayo huwa mnafanya?
Tunajihusisha na mziki, kuna comedy pia, kuna kama hawa wanafanya comedy, ila mi pia sasa hivi kwenye mambo ya biti najifunza pia.
So unataka tuambie kwamba wewe kama wewe una uwezo wa kuproduce ngoma ikatoka kali mpaka mkairelease na ikawa iko okay kabisa?
Kwenye ngoma kufanya mpaka iwe ngoma ikamilike kabisa bado sijafikia, maana nimeanza kwenye mambo ya biti, tengeneza biti.
Vipi kuhusiana na tafsiri hasa ya hili kundi la Waladi?
Waladi tafsiri yake, Waladi ni Kiarabu ambao inamaanisha ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo Waladi ni kama familia ya watoto wa kiume.
Okay, sasa naona katika kundi hili pia kuna mwanadada hapa anajihusisha na mziki, na kama ulivyokwisha kutuambia kwamba hili ni kundi ambalo linahusisha wa kiume. Vipi kuhusiana na yeye?
Huyu ni mwanadada pia tumeamua tuwe naye, maana tumekutana naye pia tukaona anaye talent, ndio tukaamua pia tuwe naye.
Basi sio mbaya. Vipi kuhusiana, tunaona kwamba makundi mengi huwa sometime wanakutanaga na kashikashi, wasanii huwa wana lefti. Vipi kuhusiana na kundi lako mpaka sasa, ni changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo, na vipi kuna wasanii ambao wamekutana na changamoto wakashindwa kuvumilia hadi ikapelekea kuondoka?
Changamoto kama hiyo sijawahi kukutana nayo mimi kwenye kundi langu, ila kundi kama lilikuwa limekufa, ila sasa hivi ndo kama limerudi.
Basi iko vizuri. Na mpaka sasa hivi ni ngoma ngapi ambazo mmekwisha tayari kuzifanya?
Sasa hivi tuna ngoma kama za Waladi, kama Waladi kabisa bado hatujafanya kama crew.
Lakini mmefanya.
Kuna kila mmoja ana nyimbo yake ambayo amefanya, lakini anawakilisha Waladi pia.
Na wewe ni miongoni mwa big bro katika kundi hili la Waladi Family. Vipi hasa jina lako la kiusanii huwa unatumia jina gani?
Jina langu la kisanii najiita Tompo Clan.
Oh, Tompo Clan.
Yeah.
Jina zuri. Na vipi imekuwaje mpaka mmekutana na kundi hili la Waladi Family mkaamua kuingia na mkaplani kwamba tufanye kazi, tufanye kitu fulani?
Waladi Family huku waliko wao ndo nyumbani kwetu sasa, ambako ndo mamangu mzazi yupo. Kwa hiyo baada ya kuja hapa nilikutana na ndugu zangu na waona hapa Rami Rhymes, nikawa napata nafasi ya kuwasiliana naye kwa karibu zaidi. Kwa hiyo yeye nilimkuta na kitu ambacho unajua mimi kabla ya kuja hapa kuna Tejo Clan ambao ndo nilitoka pale. Sasa nilipokuja hapa nikutana na hii familia nilipenda na nikaona inanifaa kuishi hapa. Kwa hiyo mimi ni Waladi Family.
Basi sio mbaya. Na ni vipi, ni changamoto gani ambazo zimekufanya mpaka ukaachana na kundi la Tejo Clan, ama bado uko uko sehemu mbili?
Yeah, siwezi kusema kwamba nimeachana na kundi langu la Tejo Clan kwa sababu Tejo Clan ni blood yangu kabisa, ndo nilikotokea na ni watu ambao muda wote wanakuja kunitembelea na mimi muda wote nawafuata kwa ajili ya mambo yangu, ila hii ni talent, lazima tuiendeleze popote ambako tunaishi. Kwa hiyo wale ndugu zangu, project yote ambayo tunafanya naingia, na Waladi Family project wanafanya naingia, kwa sababu mziki ni asili yangu, siwezi kuiacha na support ni popote.
Vipi katika lile kundi la Tejo Clan, vipi kuna namna ambayo inaweza ikafanyika labda Mkawa mnasapotiana kwamba labda tunataka tu shoot video, tufanye kama vile collaboration hivi.
Yeah. Iko kitu tumekiongelea sana na Rami Rhymes hapa na kiko kwenye mipango. Kuna beat yenyewe alishaenda kuichukua, alikuwa nalo alikuja akanisikilizisha. Ilikuwa ni mipango ambayo tufanye, tuwapelekee juu, wasikilize, wajaribu kuingia ili kitu kuwe kizuri zaidi, kwa sababu tunaamini mziki wa hip hop ni mziki wa mtaani na wote tuko mtaani bado. Kwa hiyo movement zinatakiwa ziendelee.
Bana, wewe ni miongoni mwa mwanadada ambayo upo katika kundi hili la Waladi, wewe ndo dada pekee. Jina lako la usanii hasa ni jina gani?
Lolita.
Jonita.
Lolita.
Lolita. Vipi kuhusiana na background yako mpaka umekutana na kundi hili la Waladi?
Nimeanza mziki nikiwa Kenya. Nimekuja huku, nilikuwa nafanya Mwanama, mama alivyohamia huku. Nimekutana nao tu kwenye hustle and just like walikuwa wananisikilizisha ngoma zao, wakienda studio vipi, na mimi nikawa nasikilizisha kazi zangu, so
Basi somba. So ni kwamba mmekutana katika harakati za kimziki, ni studio ama katika mazingira tu ya nyumbani?
harakati za kimaisha.
Basi sio mbaya. Vipi unapokuwa katika kundi hili, labda kuna faida zozote unazozipata kifinancial ama ndo kwanza mpo katika kujenga malengo?
Tunajenga malengo, lakini hamna faida kubwa kama ushauri.
Bwana, huyu ni miongoni mwa kijana ambaye yupo katika kundi hili la Waladi. Kama unavyomuona yeye huwa anafanya maigizo. Jina lako la sanaa huwa unatumia nani?
Young Trap.
Huwa unafanya mziki na sanaa na maigizo ama?
Ndio nafanya mziki na maigizo.
Basi fresh. Kwa umri wako nikikutazama inaonekana kama bado chali. Vipi, bado uko shule?
Eh, nipo.
Sasa hivi unasoma kidato cha ngapi au uko level gani?
Niko form 4.
Basi sio mbaya. Vipi, imekuwaje mpaka umekutana na kundi hili la Waladi?
Hapo mimi nilikuwa nafanya shughuli za maigizo na kuimba. Ndo jamaa Bad MC hapa ndo akawa ananiuliza kwamba na nyie mnafanyaga mziki, ndo nikaa namwambia si mimi yenyewe nafanya mziki na chali yangu hapa Hadi Boy hapa tunafanya naye mziki pia tulikuwa tunafanya naye maigizo.
Kuhusiana na maigizo bado unafanya ama ni kwamba umeacha na unaendelea na mziki?
Ndio maigizo nafanya pia na mziki nafanya.
Basi vizuri. Na vipi unaweza kuhandle swala zima la shule na kuja huku kufanya maybe shughuli zako za kisanaa?
Ndio.
So ikatokea management labda inahitaji ukafanye maigizo kama tunavyonaga stand up comedy, bado una kipaji cha kufanya kitu kama hicho?
Ndio ninacho.
Bwana, sijamaliza kupiga story na majamaa hawa. Kama unavyoelewa kundi hili la watu wengi. Kuna huyu jamaa ambayo kidogo ni mrefu, sijui mkono wangu unaweza kumfikia fresh tuweze kumsikia. Vipi wewe huwa unatumia jina gani katika sanaa?
Kwa jina langu naitwa Hard Boy.
Hard boy mgumu.
Yeah.
Kama tunavyoelewa hip hop huwa ni wagumu.
Yeah, ni wagumu sana, ni wakina Badi hapo Badestiny. Yeah.
Vipi katika kundi hili wewe unajihusisha na nini hasa?
Yeah, mimi najihusisha katika mambo mawili kwenye rap ambao naimba hip hop, trap na pia naigiza.
So mbaya. Vipi mpaka sasa hivi na ilikuwaje ukakutana na kundi hili la Waladi Family?
Unajua life ni mzunguko, so katika pilika pilika zangu nikakutana na Badi hapa, akana tu save katika mziki.
Na mmeshafanya ngoma na katika kundi hili ama bado mko katika malengo?
Tuko na kwenye malengo na pia ngoma tushafanya kama moja hivi.
So unaahidi nini katika mziki wewe kama wewe?
Ya, naahidi watu wajitahidi sana, wasikate tamaa kwenye hili life yani, wapambane sana.
Sawa, je, unahisi kwamba mziki unaweza kukulipa na kwa kutoa, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba game ni ngumu. Vipi unahisi kwamba una moyo wa kuendelea kupambana na kutoka?
Yeah, I'm trust myself, so ninaweza kupambana na nikatoka.
Basi sio mbaya, nirudi kwa CEO wa kundi hili niweze kumalizia, tuambie mawili matatu. Bwana Rami unajiita?
Mimi najiita bana Rami Rhymes au Rami the Rhymes.
Okay, sasa vipi mmetengeneza kundi hili? Vipi mpaka sasa hivi labda mna mkataba ambao umesha saini na vijana wako?
Mkataba bado, maana Waladi ni kubwa, licha ya hawa wako wengine sema wako kwenye shughuli zao. Kwa hiyo ni kubwa, Waladi ni kubwa, kwa hiyo kwenye mambo ya mkataba bado, ila sasa hivi ndo kama tumerudi, tunataka tufanye tuwe serious, tutengeneze na mziki uwe biashara pia utulipe.
Okay, vipi sasa hivi kama tunavyoelewa kwamba game ya mziki huwa imekuwa ngumu, wasanii wengi wamekuja na kama unavyoelewa hip hop kutoka huwa ni kidogo ni mziki. Vipi wewe umejipangaje kama wewe?
Kwenye hip hop tunatoka, sema utoke, mbona fidikiwa nasikika, ila utakuwa usifanye ngumu sana. Saa nyingine unatakiwa pia una change fulani flow nini, Naeleweka, mashabiki wanaelewa.
Kwa hiyo hip hop ngumu sana inaonekana kwamba inaimbwa tu hapa Arusha, wengine outside yani tunasema ukiacha Arusha na Moshi huko kwingine huwa wapenda nyimbo za kina Diamond sana.
Hamna zote, hata hip hop zinapendwa, japo hata hip hop zinapendwa asilimia kubwa, sema ndo hivyo, hatupewi support kwenye media hivyo, yani media hatupewi support kabisa.
Okay, umeongelea swala zima la media kwamba hampati support.
Yeah.
Vipi kwa sasa hivi ikatokea labda management inataka iwachukue nyie kama nyie? Kwani kwa sasa hivi mna management?
Kwa sasa hivi hatuna management yoyote.
Kwa hiyo mnajiongeza nyie kama nyie.
Tunajiongoza sisi kama sisi.
Vipi ikatokea management kwamba inahitaji labda iwadhamini?
Management ikitokea tutashukuru, maana pia ni kitu cha msingi kuwa na management ambayo itakuwa pia inatuongoza tufanye hivi hivi.
Okay, sasa vipi je ikatokea labda management imetaka kundi lenu liondoke hapa Arusha, labda ikafanye kazi Dar au sehemu nyingine, vipi mtakuwa na utayari wa kitu kama hicho?
Tutaangalia kwanza na shughuli zetu, maana kuna kama hawa ambao bado wanasoma, kuna sisi ambao tuna harakati zetu nyingine, kwa hiyo tutaangalia.
Na huwa mziki huwa bila media tour huwa kutoka ni ngumu sana. Vipi nyewe mmejipangaje katika swala zima la media kupromote mziki wenu?
Ukisema mziki bila media tour hautasikika sana, mi naona kama unakosea, maana unaweza ukawa yani ukawa online sana ile.
Na vipi mpaka sasa hivi huwa mmeshakutana na msanii gani mkubwa mkubwa ambaye kidogo yeye anasikika na watu wengi sana hapa Arusha?
Kwa sasa hivi bado hatujakutana naye, tukakaa labda chini tukaongea naye, bado hatujakutana naye, maana sasa hivi yani ndo tuseme kama tumerudi sisi Waladi kama Waladi, maana ilikuwa kama imekufa ila ndo inarudi.
Sana vipi unataka kuwaambia nini watu ambao wanakutazama muda huu kwamba plani zenu ni nini na mnahitaji kuja kufanya kitu gani hasa kwa ujumla?
Wanaotazama mimi nawaambia yani wasubirie mambo mazuri yanakuja sasa hivi. Kuna mambo mazuri yanakuja, ila kabla ya mimi kuja kuachia track yangu ambayo inakuja sasa hivi, kuna hawa machali wawili ambao ni Waladi Junior madogo, kuna track yao inakuja inaitwa Life. Kwa hiyo tunahitaji support kwa hawa machali wadogo.
Vipi unaweza ukatuambia ukatugusia mistari kidogo ya track hiyo?
Hiyo track ya hawa machali inaitwa ili life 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 life, nazidi saka do.
Sio mbaya, sio mbaya.